Nashukuru sana kwa sababu hii ni moyo wa kizalendo. Sisi serikali tuna mipango, lakini huwa tunafanya kulingana na bajeti. Bajeti ikiwa ndogo tutafanya kidogo, lakini tukipata mtu ambaye anaweza kufanya zaidi ya kile tulichokuwa tumekipanga, kwa sababu mahitaji ni mengi wakati wote. Kwa hiyo tunashukuru, na kwa kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati tunamalizia, atashukuru pia Mheshimiwa Rais kwa kuruhusu na kutoa mazingira mazuri kwa wazalendo na watu wengine ambao wana moyo wa kusaidia jamii kuendelea kufanya hivyo. Mwenyekiti, nashukuru sana.
Niwashukuru sana, lakini zaidi mradi huu tumeukagua, tumeuona ni mradi mzuri sana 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 sana. Shule nyingi hazina nyumba za walimu, tulishaweka kipaumbele kwenye vyumba vya madarasa. Tumewasahau walimu ambao wamekuja kutoa elimu, ambao wanakuja kuwapatia watoto wetu elimu. Lakini huyu mdau mimi naona amefikiria mbali sana. Yeye ameanza kuwatafutia mazingira mazuri ya kufundishia. Maana kama walimu wanatoka mbali na kuja shuleni na shule ndo hii ni mpya, lakini yeye ameona aanze na majengo, nyumba za kuishi. Kwa kweli, kwa niaba ya kamati na halmashauri, salamu zake zimfikie. Sisi kama kamati tumempongeza sana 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 kwa kazi nzuri hii ambayo ameifanya. Lakini pia tuagize mkurugenzi na management kwa ujumla iandaliwe cheti cha shukrani kwa mtu kama huyu, ili na yeye alipo aone kwamba kazi hii ambayo ameifanya tumemdhamini sisi kama halmashauri. Lakini pia apate taarifa kwamba tulikuwepo, kazi yake anayoiendeleza hapa tumeshukuru sana. Aendelee kutushika mkono kwa njia hiyo, make ni mzalendo na simesema ni mkurugenzi wa Azania. Kwa kweli Mungu ambariki sana, kwa kuwa ni kijana mzawa mzalendo. Ameona atumie hii rasilimali kwa ajili ya kuijenga nchi, hasa eneo hili la kata ya Kebancha na maeneo mengine. Tunasikia ni mtu mwema, ni mzuri. Kamati ya fedha imempongeza sana na imesema aandaliwe cheti maalum cha pongezi. Lakini pia kwa ushauri wa jumla, eneo hili mnaona sasa mmeleta miradi hapa, mpande miti kati mvua zitanyesha, hakikisheni mmepanda miti. Kwa mfano saa hizi baada ya kuwa umepanda miti na familia hizi zimekuja zimehamia hapa, hii ni familia kubwa, kuna watu watakaa hapa kwa ajili ya shughuli za mapumziko yao. Miti pia ni afya, miti ni uhai. Wakipata ile oksijeni na hizi nyumba zitapendezeshwa kuliko kuziweka tu sehemu dai ambayo haina nini, miti. Kwa hivyo ushauri wa jumla ni huo, lakini zaidi tunawapongezeni hata mafundi wanaofanya kazi hapa tumewapongeza, kazi zao ni nzuri. Marekebisho ambayo tumeyashauri basi yaendane na wakati, na injinia zidi kuwa karibu na itembelea hii miradi, unawashauri ili kazi itoke kwa kiwango kama anavyokusudia. Lakini pia na usimamizi tumeuona kuna kamati ambazo ziko hapa za usimamizi na viongozi wa serikali, endeleeni kusimamia ili value for money ya kitu kinachotumu hapa kifanye nini, kionekane. Kama ni mchanganyo wa vifaa ambavyo simenti na mchanga imekuja, kusiwepo na ule udokozi, msimamie vizuri ili na yule mfadhili akiona kazi yake imeenda vizuri anaweza akafadhili na kwingine, anaweza akatoa. Hiki ni chakula cha mchana ametoa, sina cha jioni mnasubiri. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo.